Ali, habari yako?
Habari yangu nzuri, vipi wewe hali yako?
Bwana? Mimi hali yangu ni nzuri bwana, tuko na wewe hapa kwenye kipindi hapa kwenye bonge la radio.
Nimependa accent kama ya Zanzibar.
Mko na mimi kwenye kipindi katika bonge la redio.
Bwana, mbona lafudhi kama uko Zanzibar?
Wewe bwana lafudhi kama upo Kenya.
Haya bwana, karibu sana bwana, na sisi
Ah, asante sana bwana. Ndio.
nimeona taarifa hapa kwamba mna mechi yenu na Azam mnakwenda kuicheza Zanzibar.
Yeah.
Nikastuka kidogo. Kwa nini mmepeleka mechi Zanzibar, Ali?
Kwa nini umeshtuka kwanza Juma?
Mimi nimeshtuka kwa sababu uwanja ambao mmetumia kwenye mechi zenu nyingi ni uwanja wa KMC hapa, na mechi zimecheza hapo na mmepata matokeo mazuri tu, na hatukusikia malalamiko yoyote ama tatizo lolote la uwanja.
Sasa.
Sasa ndio maana nimestuka kutokana na hayo mabadiliko.
Sasa mechi yetu ya Azam Football Club ya ligi kuu ya NBC ni mechi ya tatu kutokea mwisho, na kwa ratiba ilivyopangwa, siku hiyo ya tarehe 24 mwenye uwanja ambaye ni klabu ya KMC naye atakuwa na mechi ya nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo technically sisi uwanja wetu wa nyumbani kikanuni ni uwanja wa manispaa ya KMC. Kwa hiyo pakiwa pana mechi pale ni ngumu sisi kucheza pia kwa muda uliopangwa. Lakini la pili tulikuwa tuko Mwanza tarehe 24, Pamba Jiji na yeye ana mechi kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo ukiangalia option zote mbili ambazo tulikuwa nazo mezani zote zilikuwa ngumu kwa sababu wenye huo uwanja kikanuni walikuwa wanacheza siku hiyo. Kwa hiyo tukatakiwa tutafute option nyingine na tumechagua New Amaan Complex kwenda kucheza mchezo wa tarehe 24. Kwa hiyo hakuna kitu cha kushangaza hapo Juma, ni jambo tu la kikanuni ambalo limetekelezwa na wanayanga tujiandae kwenda New Amaan Complex inshallah. Ni mchezo mwingine muhimu mgumu, tukaipambanie timu yetu pate pointi 3.
Lakini hiyo pengine ingekuwa ni option ya mwisho. Mlikuwa na uwezo pia wakati kuomba pengine mpangilio uwepo mzuri wa muda wa kucheza wa hizo mechi, labda kama KMC wanacheza saa 8 nyinyi mkacheza jioni kwenye siku hiyo hiyo, inawezekana pia.
Nafikiri hivi karibuni Juma ulipata kupitia pia taarifa ya bodi kwamba kuna baadhi ya michezo ambayo ilikuwa icheze usiku imerudishwa mchana kupisha mwingiliano wa mechi za kombe la dunia ili mashabiki wa soka wapate muda wa kuenjoy kutazama ligi kuu ya NBC na baadaye wapate muda wa kuenjoy kutazama FIFA World Cup ambayo inaendelea kule Marekani na Canada.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa, wala haitakiwi kuwa hata story kubwa, kwa maana ya option zote zilikuwa zimeshindikana na tunakwenda New Amaan Complex, kanuni unakidhi na tayari mawasiliano yamefanywa kwa pande zote. Tukutane New Amaan Complex tarehe 24 inshallah.
Na kwenda kule Zanzibar kwenu ina faida kwa namna gani, Ali?
Hakuna faida yoyote, hata tungecheza KMC, tungecheza Mwanza, tungecheza Arusha, bado hakuna faida yoyote utakayoipata zaidi ya kuwa na maandalizi mazuri ya kushinda huo mchezo. Maandalizi ya timu kiakili, kimwili ndio anaweza kukupa pointi 3. Uwanja inakuwa ni sababu tu ya mwisho huko. Kama timu haiko vizuri, hata ucheze sehemu yoyote unaweza kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo muhimu ni kuiandaa timu, alafu tuicheza pale New Amaan Complex, tuombe pia support mashabiki wetu, tupambane tuweze kupata hizo pointi 3 inshallah.
Na hali kwa ujumla ya wachezaji kwa sasa wanaendeleaje wote? Kuna ambao wana changamoto yoyote?
Ukiondoa wale ambao taarifa zao tumezitoa kwa maana ya kukosekana kwa msimu mzima huu, wengine wote wapo kwenye hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hivi ninavyozungumza na wewe, timu yetu inaelekea Arusha asubuhi hii kwa ajili ya maandalizi ya kwanza leo na maandalizi ya mwisho kikanuni kesho kuelekea mchezo wa Alhamisi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na inatupa sisi sasa nguvu ya kuona kwamba kocha wetu Molin Patrick Mabedi na wasaidizi wao watafikiria kwa uzuri zaidi, kwa sababu kuna option nyingi kwenye bench za kuweza kujiandaa kwenye mchezo huu dhidi ya Fountain Gate.
Ali, nimeona baadhi ya andiko hasa hata wewe ukiandika na kama vile mnajiami sana watu wakizungumzia swala la Yanga kusajili wachezaji.
Na ninyi mnasema kabisa hakuna kitu kama hicho, bado mpo kwenye ligi. Inatia mashaka kidogo kwa sababu watu wanakwenda kwenye dirisha la usajili kuhusishwa kusajili wachezaji, sidhani kama ni tatizo, lakini kama mnajilinda sana mkiona taarifa kama hizo watu ama wanahabari wakiandika.
Yes, umeliweka vizuri swali lako Juma.
Ndio.
Sisi especially mimi kwanza, mimi professional ni mwandishi wa habari.
Ndio. Ndio.
Hapo ambako wewe upo, mimi naweza kuwepo pia kama mwandishi wa habari.
Ndio.
Huku ambako nipo nimefanya kichofanya niajiriwe pia ni kazi hii ya uandishi wa habari. Sisi club hatuna shida na tetesi, hatuna shida kabisa na tetesi. Lakini baadhi ya wenzetu ambao ni waandishi wa habari, wachambuzi, wao hawaandiki tetesi, wanathibitisha hizo habari, which is very wrong. Wewe Juma ni mwandishi, umekuwa kwenye hifadhi kwa muda mrefu. Ni jambo la ajabu kuthibitisha taarifa ya klabu ikiwa taarifa hiyo sio rasmi. Tetesi zinaandikwa, hata wewe Juma unaweza kuangalia tetesi yako hapo, Juma Ayo anakwenda Wasafi, tetesi zinaonyesha hivyo.
Ndio.
Juma Ayo anakwenda Radio 1, Juma Ayo tetesi zinaonyesha kwamba anakwenda huko. Hizo ni tetesi, lakini kuthibitisha ndio kitu ambacho tumekitolea taarifa kwamba hatujafanya mazungumzo na mchezaji yoyote katika wapi ambao wanatajwa kusajiliwa kwenye timu yetu. Hatujafanya mazungumzo na mwalimu yoyote katika walimu wanaoandikwa kwamba wanakuja kujiunga na timu yetu. Na taarifa ambayo nilisema, wako baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea mwishoni, na ripoti za benchi la ufundi zinaonyesha kwamba wachezaji hawa wanatakiwa waendelee kwenye klabu yetu. Hao tayari tumefungua nao mazungumzo ya extension ya mikataba. Kwa hiyo hapa mwishoni ambako mechi zimebakia 4, focus ya timu ipo kwenye kupambania ubingwa. Ndio maana tunawaelekeza wanachama na mashabiki wetu tujikite hapo. Sasa inapotokea mtu anaandika kwa kuthibitisha kwamba anathibitisha Juma Ayo ameondoka sehemu fulani au Juma Ayo amekatwa, ni taarifa ambayo sio sahihi kwanza, na inamfanya huyu mchezaji akose utulivu wa maandalizi yake kwenye mechi za mwisho. Ndio maana tumezungumza kama taasisi, na ndio ukweli kwamba hatujazungumza na mchezaji yoyote. Na hata hivi karibuni nimesema tu isitokee baadaye wachezaji hawa ambao wameandikwa sasa hivi wanakuja kwenye klabu yetu, watu wakaanza kupindisha pindisha maneno kwamba oh, sio ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Ndio changamoto ya kuthibitisha hizo taarifa. Baadaye mchezaji akiwa haji, maana yake reputation yako wewe kama mwandishi inaanza kushuka, watu wanaona kwamba habari zako zinakuwa hazina uhakika. Lakini ukiandika kama tetesi, maana yake unaacha room ya watu baadaye kujua, ilikuwa tetesi tu, kwa hiyo huyo mtu ameshindikana kusajiliwa kwa sababu hizi na hizi na hizi. Lakini ukithibitisha na huyo mtu akiwa hajasajiliwa, maana yake reputation yako, ile credibility yako inapotea, na watu wanaanza kuona habari zako sio habari ambazo zinatakiwa kuaminika. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu Juma, hatujamzuia mtu kuandika tetesi.
Okay, na kwa kuthibitisha manake bado pia mjazungumza na mchezaji yeyote mpaka sasa kuelekea dirisha kubwa.
Hilo naweza kukuhakikishia kwa 100% Juma hayo. Naweza kukuhakikishia kwa sababu nimeuliza kwa viongozi, nashiriki kwenye baadhi ya vikao kwenye timu, mimi naingia kwenye kikao cha kamati tendaji, sijasikia huo mjadala, sijasikia hata kwa bahati mbaya huo mjadala kwamba tuanze mazungumzo na mchezaji fulani fulani fulani, sijasikia chochote. Ndio maana nikaweza kuitoa taarifa.
Sasa hauoni mnachelewa hali, maanake muda ni mchache na wachezaji wazuri wanaweza wasiwepo pia sokoni ama wakachukuliwa kama mjaanza mazungumzo mpaka sasa.
Muda ni mchache ukimaanisha vipi Juma? Tuzungumze sasa hapo kwenye mpira.
Muda ni mchache kwa maana ya kwamba dirisha likifunguliwa kuna mataifa mengine watakuwa wana pengine madirisha yanatofautiana kwanza huku kwetu na mataifa mengine. Na kama mjaanza wengine mnaweza mkawakosa. Kuna watu wameshaanza mazungumzo na wachezaji wazuri hata loko hapa kuna wachezaji wazuri ambao naamini Yanga mnatamani kufanya nao kazi. Kama mjaanza mazungumzo mapema, manake wapinzani wenu na watu wengine wanaweza kuwachukua wachezaji wazuri mapema.
Na ndio hao wamewachukua kwa miaka 4 tumekuwa sisi machampioni. Kwa hiyo manta hofu Juma hayo. Ukisema madirisha yanatofautiana, haijaanza sasa hivi. Madirisha yameanza kutofautiana muda na muda tu.
Ndio.
Sio mara zote kwamba tukisajili sisi na nchi nyingine zinasajili. Usajili ambao tunaofanya sisi hatutaki kufanya usajili wa kurupuka kwa sababu tu mtu fulani anachukua wachezaji na sisi tuanze kurupuka kuchukua wachezaji. Malengo yanatofautiana. Kuna wenzetu tuko nao kwenye ligi, Wao wameshaanza maandalizi ya msimu ujao, kwa maana labda pengine wameshakubali hawataki kubeba chochote msimu huu, lakini sisi malengo yetu ni tubebe ubingwa msimu huu. Kwa kikosi ambacho tuko nacho ni lazima tukiwekee nguvu kikosi hicho hicho tuweze kupata matokeo mazuri, tusherehekee ubingwa wetu. Baada ya hapo tuchukue ripoti ya benchi la ufundi tuanze kuichakata na kuifanyia kazi.
Ali, tunakushukuru sana kwa muda wako na ufafanuzi mzuri, na tukutakieni maandalizi mema ya mechi ambazo zinafuata.
Na wewe pia umefungua kipindi chako ukasema kuna mazungumzo tumefanya na bwana mmoja wa wachezaji ambao umemtaja, sio kweli.
Girumugisha mjaongea naye?
Sio kweli. So unataka nini? Toa ovyo kabisa.
Bwana, na wewe sasa hutaki na tetesi hata tuziseme jamani.
Wewe umesema hapo na ukasema wewe sijui kwenye uchaguzi utatambulishwa mtu. Wewe Juma, mambo hayo umeyatoa wapi rafiki yangu wewe?
Kwani si umesema tuseme hivi vitu ni tetesi?
Umekwenda mpaka na uchaguzi. Yaani mpaka na uchaguzi kwamba utatambulisha mchezaji pale. Wewe umetoa wapi hizo habari za uchaguzi tena hadi utakavyokuwa?
Ni tetesi.
Juma wewe kiboko.
Au sikusema tetesi?
Wewe Juma wewe kiboko bwana.
Mimi nimesema tu tetesi, sijathibitisha.
Yaani umeuchungulia mpaka uchaguzi wa mwezi wa 8.
Kwani mchezaji akipita kwenye uchaguzi pale akasalimia watu ni kosa pia?
Sasa mkutano ni wa uchaguzi, mchezaji kaingiaje Juma mpaka utuambie tena hapo pale ishachungulia na kuna mtu atatambulishwa.
Kuna watu wanaalikwa. Kuna watu wanaalikwa kwa sababu pia hata usajili kwenye chaguzi zenu hizi nimeshahudhuria, mnazizungumzia kwamba mnasajili vizuri, mmeshasajili, mtasajili. Kwa kama mchezaji akipita pale mmeshakamilisha akasalimia wadau, akawapungia wajumbe
Basi mimi nikwambie tu ndugu yangu Juma hayo, hata huyo uliyemtaja hatujazungumza naye sisi. Ibakie tu kwa tetesi kama wewe unavyosema, lakini hatujazungumza na yoyote sisi.
Lakini ni mchezaji mzuri. Mugisha ni mzuri, Yanga mkimpata mtatisha sana.
Nani? Hata timu yenu ya Crown hapo hamjashinda muda mrefu, mkimpata wasaidia.
Ali, tunakushukuru sana.
Shukrani bwana.
Haya, asante sana. Na Evans, kwenye hoja ya kwanza ya Zanzibar hatukuwa tunafahamu, lakini kwa maelezo ya Ali nadhani imeeleweka.
Yeah. Imeeleweka. Yes.
Muda ni mechi za usiku pia zimepunguzwa. Tuangalie kombe la dunia, kama wenye uwanja wana mechi, nyinyi tafuteni.
Sehemu ya
Pakwenda.
Tafuteni pa kwenda.
Nilimuuliza jana. Ushakuwa na mtu anakujibu kwa herufi kubwa? Ali jana mimi alinijibu kwa herufi kubwa. Hatujaanza usajili.
Lakini na athari kamanda, kwamba kama sasa hivi tetesi zinatoka kwamba kuna mchezaji atakatwa, kuna wachezaji wanataka kuondoka, Hiyo inaweza kaathiri wachezaji ambao bado wanacheza na ligi haijaisha, wasiperform inavyotakiwa.
yeah.
Kwa nani na nani wanakatwa?
Si nimesikia hapa na nimeona mtandaoni Depu ajipange, Buba.
Ambapo sio Yanga wenyewe wamesema.
Ni tetesi. Yanga si wamesema wao bado, lakini tetesi. Sasa je, watu wakiandika tetesi au kuna mtu tu umefukunywa kule ukapata taarifa kweli Buba anaondoka na wewe ukaja ukasema huyu anaondoka, ina athari?
Unaona?
Ndio swali.
Kubwa.
Sasa kwa
Kubwa sana.
mtu kama Buba nafasi yake kucheza tu wenyewe changamoto.
Kiza. Unajua mtu anaweza kawa na imani. Tutolee mfano, tunajua hawa ni watumishi ambao wanaitumikia taasisi ya Yanga, si ndio? Hivi tupate tetesi hapa Juma, wewe uko hapo, alafu unapata tetesi kwamba Crown inakulima. Na wanakuacha tu hapa kwamba yani wewe ukimaliza mkataba wako tu.
Sasa yani ndo hicho,
Yani wewe unakuja hapa unafanya kazi, kumbe tetesi lipo kwamba wewe anakunyoa ofisi.
ndo maana mimi scenario yangu nimeitaja kwa Buba. Unajua kwa nini nimemtaja Buba? Buba achezi sawa sawa na mimi niko hapa Crown, lakini time yangu ya kutangaza naona kila siku inashushwa tu, inapunguzwa. Unaanza kuona hata kuja kusikia kwamba unaondoka unasema tayari nimeshaona kwamba kweli njia yangu
Sasa
Kuna green light ilikuwepo.
kuja kuondoka ipo.
sasa
Lakini kwa mtu kama Buba hata akitajwa kwamba anaondoka inaweza isimuathiri sana, kwa sababu mwenyewe ashaanza kuona nafasi yangu ndani ya kikosi ni ngumu.
Sasa yeye anaweza kawa naamini pia kwamba sijapata game time kwa sababu nimekuta ligi kwenye wakati ambao huenda ni ngumu sana mwalimu kuweza kufanya machaguo.
Wakati huo kuna Okelo pia.
Unanielewa eh? Yaani sasa wote hawezi kukliki kwa wakati mmoja inatokea.
Okelo amekuja na Buba.
Kwa hiyo yeye anaweza akasema kwamba okay, yani yeye navaa viatu vya Buba kwamba it is okay, nimeshindwa kushow up kwenye hichi kipindi. Huenda imani yangu inanituma kwamba tukienda kwenye pre-season kama club itakuwa na imani na mimi, naweza nikapata muda wa kutosha.
Na wewe unafikiria nini?
Nani kuhusu nini? Kuhusu mimi ukiniuliza mimi kama mimi nitasema kwamba ni mchezaji ambaye
Buba anapaswa kujitathmini.
sio kujitathmini. Unajua Yanga wana level.
Kuna tathmini haupo.
Hivi vilabu vyetu sasa hivi vinapambana sasa hivi kujaribu kumake statement kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa. Unanielewa? Sasa kama ambavyo niliwahi kuzungumza kwa Celestine kuwa kwamba sio mchezaji ambaye wa hadhi ya kucheza Yanga. Sawa? Hata huyu Buba Mimi siamini kama ni winga ambaye anaweza kuipeleka Yanga nchi ya ahadi. Kwa hiyo mimi naamini
Kwa kumbe hakuna shida basi kuwasema kama wanaondoka.
No, ngoja nisikilize Juma, kuna scenario mbili hapo.
Ndio. Ndio.
Nimesema hivi, ukitaka maoni ya kwangu mimi kuhusiana na huyo mchezaji, nitakwambia kwamba hatoshi Yanga.
Ndio.
Lakini ukivaa viatu vya mchezaji, yani ndio hichi ninachokizungumza. Mtu anasikiliza radio anasema Ashraf hatoshi Crown.
Unajua mimi no,
Unafikiri mimi najisikia sawa?
No, lakini
kwanza kabisa Ashraf, tukianzia hapa mwishoni ulikoanzia.
jisikia amani.
Wewe ulichagua hii kazi na wakati unaichagua ulikuwa unajua kila kitu kinachohusika na hii kazi, including maoni ya watu ambayo hayatakufurahisha. Kwa hiyo mimi nikikukuta siku unalalamika kuhusu hicho nitakushangaa, kwa sababu kazi za benki zipo, yani kazi zingine ambazo hazihusishi mtu kujulikana utalaumiwa, lakini sio katika public platform.
Hata siku utalaumiwa tu.
Manake wewe Evans unaweza ukasema Yanga haiwezi kuchukua ubingwa, mimi nikaja nikakushushia tusi pale, umetoa maoni yako. Lakini benki ukitoa boko utakuwa summoned na manager wako na supervisor wako, sisi wengine hatutojua.
Kaka, nenda kwenye peji za hizo taasisi ndio utakutana na hayo matusi.
Hilo moja. No. Yani hizo hayo maneno si wanaweka general, hawamtaji mtu.
Wanataja tu kampuni, wamtaji mtu specific ya.
Sawa. Mtu anaweza kuja kwenye page ya Crown Media hapa akamkuta Juma anaongea akamuaddress yeye direct kwa sababu anamjua.
Kaishi naye na akamtagi.
Wewe bank tellers kwa mfano wa benki zinazotoa huduma huwajui, kwa hiyo huwezi kwenda kuweka comment pale. Hilo moja. Pili, Ashraf, hiki ulichokisema kwamba Buba hatoshi kuichezea Yanga, mimi sikubaliani na wewe, na sikubaliani na wewe kwa kigezo gani? I feel kama tuna exaggerate sana tunapozungumzia hizi timu na aina ya wachezaji ambao wapo, kwa sababu Simba na Yanga ni timu kubwa kwa muktadha wa mpira wa Tanzania, yes. Lakini kwa muktadha wa mpira wa Afrika, Simba na Yanga bado wanajitafuta kuelekea ukubwa na itawachukua muda.
Na nakubaliana na wewe.
Yani sio jambo, hata huu ubora tunauona sasa hivi, it will still take them time kufikia huo ukubwa, sawa. Kwa hiyo hizi klabu haziko kwenye position yoyote ya kumsema mchezaji specifically ambaye huyo mchezaji hizo klabu hazijamwekea mazingira kwanza yeye kuperform, kwa sababu unapomsajili mchezaji Juma, sio kwamba unamsajili kila kitu unamwachia yeye, sawa. Kila kitu lazima kiwe covered na wewe, including mazingira ya yeye kuperform katika ubora wake ule uliouona. Na moja ya kosa ambalo pia hizi timu zinafanya ni kusajili wachezaji huku wameangalia timu yake tu aliyokuwa anacheza bila kuangalia huku nini kinakwenda kutokea. Ukiwa unafanya usajili lazima ufanye proper assessment kwamba huyu mchezaji, kwa sababu mpira ni ule ule, lakini style za kucheza mpira zinatofautiana.
Lakini proper assessment ni ya kiufundi ambao unafanya, ambao ndo alifanya coach ambaye aliondoka ndo akamfanyia assessment.
Sawa? Ndio, that's what I'm saying. Kote tutafika huko, wewe umetangulia tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ambacho najaribu kusema hapa ni kwamba kuna wakati huwa tunasema, kwa mfano kama jana tunasema Kasali bwana hana klasi ya kuichezea Simba, sawa? Ambaye ana klasi ya kuichezea Simba ni yupi? Yani mtu ambaye yuko leo hii, yani yuko ready made kwamba huyu yes, huyu ni daraja la kucheza Simba. Wachezaji wote wanakwenda sehemu ambako if everything works ata perform vizuri. Lakini mimi sikubaliani na hiki kwamba huyu sio level ya kucheza Simba, sio level ya kucheza Yanga. Hizi timu zinacheza duniani hapa, hazichezi mbinguni.
Sawa kamanda.
Umeelewa? Na hizi timu wachezaji wake pamoja na kwamba ni wachezaji bora, lakini ni wa daraja la hizo klabu. Of course kuna nyakati
Yaani Kiafrika Afrika kamanda, kwa ufupi ni kwamba wako madaraja ya kawaida.
exactly, na kuna nyakati kwa mfano unaweza ukapata mchezaji kama Enoch Inonga Baka, top player.
Sasa
Sasa TFF wamesema kamanda. Hiyo unajua kuna maboresho ya kanuni. Na sasa hivi watu wanaanza kuboresha kanuni za msimu.
Ujao.
Yao.
Nimenyaka hiyo kwamba msimu ujao Yanga, Simba na klabu yoyote nataka kumsajili mchezaji wa nje, lakini usajili wake wa kwanza wa kuja hapa ndani awe anachezea national team. Usimkusanye tu mchezaji huko Sudan kwamba na goli 14
Tusimkusanye.
Huko ni kukusanya.
na watu hawajawahi kumuona kwenye national team.
sasa Juma.
No, hiyo katika hali ya kawaida that's impossible, kwa sababu kwanza kanuni kama hiyo, yes, mnaweza mkaifanya iwe applicable, lakini unajua mchezaji anaweza akawa alikuwa anacheza timu yake ya taifa afu mkamsajili nyinyi akaacha kucheza timu ya taifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kigezo hicho ni hivi,
Yani akaachaje sielewa.
Akaachwa.
Juma, hujawahi kuona mchezaji, kwa mfano mzuri ni Enoch Inonga Baka. Wakati yuko hapa alikuwa anacheza kwenye timu yake ya taifa, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda ile nafasi akaipoteza. Kwa hiyo
Wanasema ukimuita akapoteza nafasi Hakuna shida.
Sasa
Wanataka tu ujio wake, kuingia kwake hapa, tiketi yake iwe national team.
pia tukizungumza kwa uhalisia wa mpira, wapo wachezaji ambao wanacheza timu zao za taifa lakini sio wachezaji wazuri. That's one.
Lakini pia
Pili, sorry. Pili, kuna nchi kama Madagascar. Sawa.
Ndio.
Kwenye hawana ligi inayotambulika kama professional league. Wachezaji wao wengi wanaocheza timu ya taifa wanatoka nje. So that means ukimpata mchezaji ambaye leo anacheza kwa mfano kwenye timu ya taifa ya Madagascar wa kawaida, kigezo tu kile kwamba huyu mchezaji anacheza timu ya taifa kinatosha kumsajili.
Sasa unajua kamanda, okay, mimi nimekuelewa. Evans, tujaribu sasa kuangalia huo utekelezaji kama unaweza ukatokea kweli, kwa sababu tuseme mimi namsajili mchezaji kutokea Jine.
Yes. Yeah.
Sawa. Inawezekana kweli wako sahihi TFF kwenye hicho ambacho nakisema, lakini ufuatiliaji na utekelezaji wa hiyo tunasema rai, sijui umenielewa. Wanaweza wakaitekeleza jinsi ambavyo inatakiwa.
Basi ni kanuni tu. Kisha weko unatakiwa utekeleze.
Mimi naamini itakuwa ngumu sana hayo. Yaani itakuwa ngumu sana kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kupata nafasi ya kucheza national team kidogo ni changamoto, lakini wana uwezo.
Sio jambo rahisi.
Lakini wana?
Wana uwezo. Tumeshuhudia wachezaji Libasige anacheza national team ya kwao.
Hapana.
Anse Toura.
Hapana.
Lakini wachezaji wazuri.
Na nimewauliza hao viongozi, mbona sisi hapa kuna wachezaji wako hata national team yetu ya Tanzania Taifa Stars.
Yeah.
Lakini ni wachezaji wazuri, wamekosa nafasi tu.
Yani kidogo mimi naamini ni changamoto.
Kwa sababu kwa mfano kwenye World Cup sasa hivi kuna timu ya taifa ina wachezaji 26 tu.
Subiri, ndio.
Sawa. Sasa kwenye ligi yetu hapa kwanza kabisa
Evans hajamalizia, lakini kamanda, sijui kama afu nitaku nani.
Yaani kitu ambacho mimi nataka kuamini wangekuwa wanaangalia na hao wachezaji wanatoka kwenye ligi za aina gani. Unacheza kwenye ligi ambayo ni bora. Unajua ukizungumzia issue ya kucheza national team tu, kidogo tutakuwa kuna watu tunawanyima haki ya kupata mchezaji.
Mfano ni Simba au Yanga isajili mchezaji kutoka Senegal,
haya ndio mfano nilikuwa nataka nitoe huo.
Imagine Senegal, Ivory Coast, yani Congo.
Morocco.
Leo tuna Pacome Zouzoua hapa. National team ya Ivory Coast inaenda kwenye World Cup, hawezi kumfikiria Pacome. Wana wachezaji wako Europe wanafanya vizuri. Kwa hiyo kidogo leo tungekuwa tunatumia hiyo kanuni, tusingekuwa na Pacome kwenye hii ligi.
Kanuni wekweje sasa hiyo? Hebu irekebishe sasa, tumekupa karatasi.
Kitu mimi natamani kuona wawape watu uhuru wa kusajili popote ambako wanahisi
Isiwe yoyote tu bwana. Hiyo nayo haijakaa vizuri.
Hasa yeyote utamjuaje ni mzuri au mbaya, Juma?
yani hayo mchezaji mzuri au mbaya ni akija kucheza. Kwani Buba si watu wamepiga kelele mchezaji mzuri, ni nini kinatokea leo watu wanaanza
Na kwa mfano unaweza kumsajili.
Katokea wapi?
si kocha amempendekeza?
Angalia alikotokea, katokea wapi? Kwa sababu kocha ameenda kumpendekeza mchezaji ambaye hatujui anatoka kwenye ligi gani.
Wamekuja hapa MVPs kibao na wameshindwa kutoboa kwenye ligi hii. Wamefanya vizuri kwenye ligi zilizotoka, ni MVPs wa ligi, wamekuja hapa na wamechemka.
Na sometimes Evans pia kwenye haya maisha ya mpira, unaweza wewe usicheze timu ya taifa kwa sababu kocha una ugomvi naye.
Yes.
Umemwona huyu kocha wa Yanga sasa hivi msaidizi huyu Patrick Mabedi. Kuna wakati alikuwa kocha wa Malawi. Malawi wana mchezaji wao bora kabisa Gabadinho Mhango.
Yes.
Alikuwa muiti kwa sababu walikuwa na issue zao binafsi.
Binafsi.
Sawa. Lakini Gabadinho ndo mchezaji wao yani Malawi tena wakati huo anatwanga Pirates pale South. Lakini haitwi timu ya taifa. Kwa hiyo mchezaji kama huyo, timu kama Yanga, Simba, Azam ingeweza kumsajili, wangeshindwa kumsajili kwa sababu hayuko timu ya taifa kwa sababu hii moja tu, amegombana na kocha.
Ashrafu, hebu waambie chochote TFF kuhusiana na hili
Wana nia nzuri na wana lengo zuri kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinapata wachezaji ambao ni proper, wana quality kubwa. Lakini approach ambayo wanaitumia kuna namna fulani nafikiri wangechagua, wangededicate pengine mataifa. Sawa, pengine labda ingawa siafiki pia. Kwa sababu gani? Kuna watu wana talent lakini kwenye mataifa yao kuna competitive ya kufa mtu. Unanielewa?
competition.
Yani kuna competitive ile nini squad ya national team ile. Unanielewa? Point yangu ya msingi ninataka kusema ni hivi. Mfano umetolea taifa kama ilivyokuwa Senegal, ilivyokuwa Ivory Coast, si ndio? Kupata national call up ya hiyo timu ni changamoto kwa sababu wana wachezaji wengi wanaotoka nje. Mtu atakwambia tunataka wachezaji grade A waje kwenye ligi yetu. Kweli tuna uwezo kwa afford hao watu wa grade A kutokana na uchumi wa timu zetu? Ni ngumu, si ndio? Kwa hiyo ni kwamba tutapata wale wachezaji ambao wana ubora na wanaweza kuja kuisaidia ligi yetu, lakini wanaweza wakakosa kupata national call. Unanielewa? Kwa mimi ninachoamini Mpango ni mzuri, lakini tuangalie namna sahihi ya ku Asa tuokote Juma.
Tuokote tu.
Tunapiga kelele kwamba tutaki kusajili sajili tu. Unanielewa? Hilo tunalipinga. Yaani kwamba kusajili tu kwa sababu mtu katoka nje, no. Tunahitaji wachezaji ambao wana quality, lakini kwenye mataifa gani? Umeziona zile rank zile wanazoziweka? Kuna mataifa ya mpira. Unanielewa?
Lakini kuna mtu taifa lake linaweza likawa liko down huko, tupe way forward wawekeje.
Afu anakiwasha yani Unaona yani unakutana na mfano, mimi nataka kutolea mfano mdogo tu. Umeona huyu Mayele huyu. Mayele wakati anakuja hapa anatoka huko hakuna hata mtu alikuwa anamzingatia sana.
Lakini alitoka kwenye taifa la mpira ambalo liko kwenye rank nzuri.
Lakini hakuna mtu.
Na Mayele wakati anakuja hapa alikuwa tayari national team player.
Yes, ndio, lakini nazungumzia kuwa prominent na kama mbaya sasa hivi hayupo.
Na alikuwa ameshaitwa kwenye national team.
Unaelewa?
Yes, amewahi kumfunga Aishi Manula taifa pale kwenye mechi ya kirafiki.
Nakumbuka.
Yani ninachozungumzia ni kwamba unaweza ukamchukua mchezaji ambaye huko alikotoka huko alikuwa ni mchezaji anakiwasha ila hajapata kuitwa kwenye national team kwa sababu ya ushindani wa taifa husika analotoka.
Ndio.
Lakini akija huku pengine pia akakiwasha, hata akaona huyu alipofikia sasa hivi tunaweza tukamuita. Si tumemwona Pacome alishawahi kuitwa hapa kwenye zile mechi za mwanzoni, watu walikuwa wanamfuatilia wanamuona kwenye michuano ya CAF Champions League.
Mfano ambao ungeweza kuwa mzuri, kwa sababu Mayele, to be fair, Mayele alikuwa anajulikana kabla hajaja Yanga. Mfano sahihi ungekuwa mchezaji kama Max Nzengeli.
Haya Max Nzengeli pia yule.
Yes.
Unaelewa?
Brilliant player, lakini kila mtu anajua kwa nini hawezi kucheza kwenye timu yake ya taifa, kwa sababu Kongo wachezaji wao karibu wote wanatoka Europe. Kwa hiyo nafasi ni ngumu, lakini hiyo haimaanishi chochote kuhusu yeye binafsi.
Okay. Ni mchezaji. Yeah, haya. Sasa tukisema tuzingatie huo utaratibu wa kwamba mpaka mtu awe anaitwa national team inakuwaje? Lakini pia unaweza ukapata bahati ya kuitwa hiyo fomu hiyo tunaisema, si ndio?
Au si kama alivyosema kamanda.
Umekiwasha, umeitwa huko mara moja. Umerudi umeshindwa ku maintain ile fomu yako, na sisi tumeangalia kigezo kwamba huyu ni national team material, umekuja huku umeshindwa kuperform inakuwaje?
Mimi naungana na kamanda kwenye hoja kadhaa zilizopita. Kuna kwenye mada tofauti tulikuwa tunaizungumza kwamba ligi yetu sisi sio kwamba ipo kwenye hizo levels ambazo tunataka ionekane ipo.
Ila ndo tunaenda huko.
Yaani haimaanishi kwamba yani sisi ligi yetu yani ni ligi ambayo inatakiwa usajili wa wachezaji bora tu ambao wanacheza timu za taifa. Bado tujafikia hiyo level. Ndio maana mtu kama Max Nzengeli ni bora akiwa Yanga, sijui na wachezaji wengine, lakini ukiangalia tu ile eye test inaonyesha kabisa huyu national team ya Kongo hawezi kucheza.
Na
Yaani hata kaa acheze, mchezaji yote hata anayecheza Simba, ukiangalia national team ya tuseme ya Senegal hawezi kuja kucheza kwa sababu ya wachezaji walioko pale. Kwa hiyo sisi tuchukue wachezaji ambao wanaendana na ubora vilabu vyetu hapa ndani,
Kuanzia kiuchumi.
pia Richi, kitu cha msingi tu TFF na bodi ya ligi waepuke kufanya maamuzi ambayo hayana uhalisia.
kiuchumi na kila kitu. Bado tujafikia hizo level.
Mimi naelewa inawezekana kwamba lengo ni kutoa nafasi kwa vijana wa Kitanzania, and perhaps this is a response kwa maneno ambayo yamezungumzwa na wanasiasa hivi karibuni kwa issue ya Serengeti ile.
Ndio. Ndio.
Lakini ambacho wao wanaweza kufanya, wekeni limit.
Yeah.
Wekeni limit tu kwamba bana, you can only sign 7 foreign players bas.
Na hiyo wakati unasema kamanda, na kuongezea tu kwamba kwenye kufukunywa hizo kanuni mpya wachezaji foreigners watabaki hivyo hivyo
Sawa.
12.
12.
Basi
Hapo haileti maana kwa sababu na mimi hiki kitu kwanza siamini hata kama kinaweza kuwa practicable kwa sababu victims wa kwanza watakuwa ni timu kubwa, Yanga, Simba, Azam. Hivi wewe Yanga unaendaje pale kuambia Yanga Max aondoke kwa sababu acheze timu ya taifa? Simba unaanzaje kwenda pale kuambia Libasegee hafai kucheza Simba kwa sababu acheze timu yake ya taifa?
No, watakaoanzia kwenye msimu unaokuja.
msimu ujao.
It doesn't make sense. Yani bado, yani hata huo msimu ujao nani, Juma, I'm sure kwa sababu sisi wachezaji ambao timu zetu zinaweza kuwa afford, unless labda ni yale mazingira ambayo watu wanashindana, yani kuflex muscle kwamba bana sisi tunaweza kumshusha hapa Girumugisha, tunaweza kumshusha hapa sijui fulani na fulani na fulani. Lakini kama zinaishi hizi timu kwa uhalisia wao, hebu angalia kwa mfano Azam walivyomsajili Medi Baraket. Katika hali ya kawaida, yes, it's quite possible Azam wanao uwezo wa kifedha wa kumsajili national team player wa Tunisia, lakini kuna hilo hitaji wakati kwenye fedha hiyo ya kumsajili national team player wa Tunisia, unaweza ukawapata wachezaji wanne ambao labda wamezidiwa 2% tu na huyo mchezaji mmoja. So it makes financial sense kuwasajili hao wanne ambao wachezi timu ya taifa. Kwa hiyo I don't even think hili jambo linaweza kuwa practiced hivyo wanavyotaka wao. Kama kweli wanataka ku safeguard vipaji vya vijana wa Kitanzania, waweke limit tu kwamba bana, sajilini wachezaji 7 basi. Maana yake timu zitajirestrict kuhakikisha kwamba hao 7 wanakuwa wachezaji bora exceptional.
Okay. Ndio.
Hakika mambo ni mazuri kabisa. Asante wote ambao mnatuandikia, tutasoma meseji zenu, lakini hivi sasa tunabaki hapo hapo Yanga, lakini tutakuwa kadiri muda unavyokwenda tunakuja na maboresho ya kanuni kadiri tunavyozipokea huko ndani, kwamba msimu ujao kutakuwepo na jambo.
Wewe nataka nipate mtazamo wako.
Mimi naomba jamani nisitoe mtazamo.
No.
Kwa nini Juma?
How do you feel? Unajisikiaje baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa mamlaka ya mpira nchini?
Mimi nadhani mamlaka ipambane.
No, kufanyaje sasa?
Kufanyaje? Ipambane kufanya nini? Afu hili neno kupambana, upambanie nini?
Dakika ni 48 sana.
Yaani wapambane kwenye nini?
Juma, mi nimetoa maoni na mimi.
Wewe toa maoni yako Juma.
Wewe toa maoni.
Lakini mmetoa maoni watu wanne jamani.
Watano ikiongezeka inakuwa sawa.
Walete wachezaji wenye ubora tu.
Wazingatie nini hapo? Si tumesema tuwape way forward, kila mtu katoa maoni yake.
Vilabu ndo vizingatie ubora. Yaani hakuna klabu zingatie.
Lakini sio national team material.
Sasa ngoja, TFF si wanasema kwamba walete watu ambao ni national team material, si ndio?
Wewe je?
Wewe maoni yako ni yapi? Yaani maana yake kwamba wao TFF wanaamini kwamba mchezaji asipokuwa national team material, huyu mchezaji ni wa kawaida.
Sasa tutarudi hapo. Unaona tayari ukitazama hapa dakika 49 na kuna hii taarifa ya uchaguzi wa Yanga, alafu nitakuwa na kujibu. Yanga wanakwenda kwenye uchaguzi na hapa inabidi nimtafute Malangwe Ali Mchungahela.
Ndio.
Chunga hela.
Huyu ni mwenyekiti.
Moja kati ya majina bora ya muda wote. Sasa sijui kataja mtandao na
Kuliko Idi Mtinginjola.
Okay, Malangwe.
anaongea na simu eh?
Anachunga hela. Jina limekaa kifundi sana.
Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi.
Yeah.
Wamezioda kwa maana wametoa oda kwa matawi ya Yanga wafanye uchaguzi. Na unajua hawa wakishachaguliwa ndio ambao watakwenda kuchagua viongozi. Yanga mimi napenda sana ule utaratibu wao kwamba wanakwenda watu wachache. Sio kama zamani hivi vilabu watu wanakwenda wengi wanaharibu uchaguzi. Kwa wachache wanapatikana kwenye matawi, mwenyekiti, katibu na wajumbe, na kwenye hao wajumbe wanakuwepo mwanamke lazima, wawakilishi ambao wanakwenda sasa.
Wawakilishi hao kama bungeni tu.
Hao wawakilishi mzee ni lazima mara nyingi wale wa juu sasa watakao kwenda kuchaguliwa wanakuwa na interest huko, lazima wajue nani amechaguliwa kwenye matawi. Ni lazima ili waone kama watakuwa na kura pia kwenye uchaguzi mkubwa kule. Sasa tukiwapata hapa tujue sasa hivi kwenye matawi hali ikoje ya watu huku. Sikuti tangu wametangaza watu wajaanza, watu washaanza.
Umesema viongozi wanakuwa na interest na hao viongozi wa kwenye matawi.
Yani wewe usijue atakao kuja kukuchagua huko juu, wamechaguliwa huko chini.
Sasa mbona unazungumza kama ni kitu kama ni script?
Mimi nimekuambia tu
Mazingira si
Aya,
mazingira.
anayajua.
ndio kwamba viongozi wa juu wale wanajua kwamba wapiga kura wangu anatakiwa kuwa fulani, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ha?
Lazima
Nileteni fulani.
nileteni fulani.
Nileteni fulani.
Kwani wewe hutaki kuja kuwa rais wa nchi usijue wabunge huko chini? Nileteni Juma.
Au Gwajima.
Nileteni Juma vipi? Si napigwa kura.
Sawa.
Wanaifaa ndo wanapata wana sasa
Leteni Josephat.
Si ndo hao wanaombwa?
kuna ha?
Yaani ndo hao wanaombwa sasa. Nileteni Joseph Pendeza.
Ngoja kwanza. Ayo Juma. Kwa hawa wanao wawakilishi hawa kutoka kwenye matawi hawa, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Wanaoenda kupiga kura kwa ajili ya kuchagua uongozi, si ndio? Wale ni wawakilishi ambao wanawakilisha wanachama ambao hawawezi kwenda pale, si ndio? Kwa wale mwakilishi anayetoka kwenye tawi lolote anawakilisha wanachama ambao
Hawatapata nafasi ya kwenda kuchagua.
akienda pale anatakiwa aende akamchague mtu kwa maslahi ya wanachama ambao hawajaenda.
Wanachama.
Sasa wewe unaponiambia kwamba aliyepo juu anaangalia nani atakuja kwa ajili ya
Waliepo juu si wanataka nafasi.
ndio. Sasa kwani ili watu wakuchague, si maana yake kuna ulivyoahidi umetekeleza kwenye uongozi wako, umeongoza vizuri. Maana yake ulazimishi watu wakuchague, lakini ulioyafanya ndo yanawapa watu sababu.
Nileteni Joseph Pendeza.
Uchaguzi haupogo hivyo.
Wewe uchaguzi wa wapi?
Wote duniani asilimia kubwa
Sasa maana yake hapo hamna free and fair election basi Juma.
ipo kwa mbali kwenye makaratasi.
Yuko kwenye civics tu huko.
We vipi wewe unaongea nini? Yaani lazima nijue tawi la Yanga Kilungule ni
Ni nani kapita?
Anakuja nani?
nani, na wewe unajipangaje kuja kwenye uchaguzi wetu wa mwezi wa 7?
Hebu
Na unapigiwa simu.
basi.
Ashirafu, umeshinda hapo, ulikuwa unakaa wapi kule?
Kijichi.
Kijichi. Tawi letu la Kijichi Imara. Unakuja kwenye uchaguzi wetu mkuu, uko mrengo gani?
Sasa basi kama ni hivyo Juma, hawa viongozi wa wawakilishi wa matawi
Ndio.
wanawakosea sana wanachama
Ambao wanawapa imani.
ambao wanawaamini wao.
Aibu utaona wewe.
Sawa? Ha? Aibu nitaona mimi.
Hey.
Sasa ngoja nipige simu ya mwisho ya Ali Malangwe Mchungahela. Na we Mchungahela hutaki kushika simu.
Hivi ingekuwa mchezaji ingekuwa anaitwaje huyo? Kwa sababu unatakiwa mtangazaji utaje majina mawili.
Ali Malangwe.
Mchungaela uitaki?
Imeishia.
Mchungaela ndio ya ukoo.
Mchungahela. Sasa na Ali ushiki simu, na wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, na tunataka kujua kwenye matawi huko watu wanaendeleaje. Huyu Ali ni mtu hatari, anakata watu Mchungahela.
Hiki ndo kipindi ambacho hawa watu hawanaga urafiki tena na mtu.
Ay. Hawana urafiki. Hawana urafiki.
Urafiki labda kiwanda tu cha nguo.
Okay, sawa. Basi Mchungahela ashiki simu, inabidi tuachane na taarifa hiyo ya uchaguzi wa Yanga kwenye matawi kwa sababu hatuna
Story endelevu kesho.
story endelevu na hatujui kinachoendelea kwenye matawi.
Juma, umenisikitisha sana na hii taarifa yako hii ya kwamba viongozi wao ndo wanajua kwamba
Ya ipi? Watu wanajipanga na wanapangana sasa hivi. Mimi nimeshashiriki mauchaguzi. Sasa hivi watu wana Simba, Yanga wenyewe, TFF, watu wanajua kabisa nani anatakiwa kuwa rais, makamu nani.
uchaguzi wa timu gani ulishiriki wewe. Ndo wanafanya hivyo.
Lazima. Sasa kama makamu watu hawakupendi au huko pamoja na watu, watu wanasema tutafute makamu mwingine, unawekewa mtu pale. Makamu wa Yanga sasa hivi ni nani makamu?
Anafuatiaje?
Yuko vizuri? Kama hayuko vizuri, unaletewa mjumbe pale.
Kwani ye kuwa vizuri wewe unampimaje?
Wanapima wenyewe ukiona hujawekewa mtu, ujue umekwenda vizuri.
Kuna muda unajua kuna nyakati zinatokea unaweza kuwa umefanya vitu vizuri tu, lakini kuna mtu anaona ili tatizo.
Ukiwekewa mtu ndio. Wewe tatizo, wewe ulibisha kwenye kikao kile wakati sisi tunataka kumleta Girimugisha pale.
Yani wewe.
Sasa dakika ni 55, watu watupigie simu tusalimiane kidogo tujue maendeleo. Alafu sisi tutarudi hapa kwa ajili ya World Cup Special. Na nikwambie World Cup Special ambayo inaanza saa 5 itapewa nguvu kubwa kabisa na DStv, na watangazaji wa DStv wao hawalali. Wanatangaza mechi vizuri kabisa na wanachambua vizuri, watu wanawapenda sana. Kwa hiyo jiandae pale saa 5.
Mbona kama umezungumza kuna mtu ambaye alimsikia amelala.
Na kuna watu si wanalalamika.
Wewe je?
Watu wanalalamika kwamba mechi ya nani?
Wewe hapo.
Mechi ya Cote d'Ivoire mtangazaji alikuwa anamtaja tu Ahmad.
Diallo. Na Diallo si ndo aliingia? Kwa mwanzo alikuwa anamtaja nani sasa?
Muda wote wamesema asilimia
Au tangu mwanzo anasema Ahmad Diallo yuko bench leo. Ukiliangalia bench yuko Ahmad Diallo alipoingia.
mechi pale. Na ukitaka kujua mtangazaji analala, we msikilize tu atakapokuja. Anakosa, ujue alikuwa amelala. Hapo hapo ujue alikuwa amelala. Na ikipita dakika moja watangazaji au ni tofauti wana DStv. Wengine tu ukisikia dakika moja imepita hawajaongea, wanafanya nini? Kalala. Akiibuka tu Amad Diallo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.